Goes my heart beating, 'cause you are the reason I'm losing my sleep. Please come back now. And there goes my mind.
Jina langu naitwa Hosiana Nassari. Leo ni siku yangu ya send off, tarehe 19 mwezi wa 9 2018. Namshukuru Mungu kwa siku hii ya kipekee kufikia siku kama hii. Ni furaha ya ajabu kwangu pamoja na familia yangu na marafiki zangu. Tunamshukuru Mungu kwa kufikia hatua hii.
Naitwa Diana.
Naitwa Rachel.
Margaret Nassari.
Glory. Priska. Nafurahi kuwa kwenye send off ya Blood Dada Hosiana.
Nafurahi kuniona na kunichagua niwe matron kwenye send off yake.
Namwahidi mume wangu mtarajiwa Dominic Nassari kwamba nitampenda, nitamtunza, nitamlinda, hatojutia katika maisha yetu ya ndoa.
Hosiana nakutakia maisha mema pamoja na shemeji yangu Dominic.
Nafurahi sana kuhudhuria katika send off ya dada yangu Hosiana. Natakia maisha mema huko mwendako.
Kila laheri katika ndoa yao, natakia maisha mema.
Namtakia dada Hosiana maisha mazuri. Aamini kwamba ndoa sio lele mama. Amuombe Mungu ili amsaidie katika kila kitu ambacho atakifanya.
Hii ndio raha ya kuoa Meru bwana. Ukioa Meru, vijana mjipange tafadhali vile vile kwamba Meru ndivyo hivi.
Baby look, amasanyu ganetimbye. Baby look, nze nawe nkwesunze. Aru, hey, look.
Mama, mfungulie mwanao sasa zawadi hiyo, mfungulie. Ni kitu gani hichi? Ili akifika kule nyumbani asiweze kwenda kuweka vikombe ama vikombe vya filola kule kwenye ndoo. Aweke wapi? Mama, umeona hapo eh? Huyo ni mama huyo. Huyo ni mama. Mama, mkabidhi mwanao sasa kwa ishara ya upendo namna hiyo. Ehe. Asante sana.
My happiness is your happiness. My love gone wrong. I swear I wanna
Lafia? Ngoja. Ukinani huku ndani huku. Mama nakwambia huku ndani baba sivae suti kwa kujikunja kunja, ukishapasi wewe ning'iniza suti huku.
So high. Think about it, baby, let's go home, please.
Bibi njoo mkabidhi mwanao hapa. Mkabidhi mjukuu wako, weka hapa hapa. Weka hapo namna bibi. Njoo mkabidhi na bibi yako hapa. Kuna la sebleni na kuna la jikoni. Haya, njoo kabidhiwa na bibi yako hapa. Wataalamu wa picha za mnato mtelezo mgandamizo. Kazi ni kwenu. Asante sana. Mama zako wadogo wamekuambia hivi pale nyumbani mume wako akija asikute soda za baridi na wageni wakija. Soda za baridi hakuna kuta soda za moto. Kama baridi imeshuka unazima tu bajeti ya umeme. Wewe utaendelea nayo.
Let's go.